Kama ndo Chwichwi, kama ndo Swiswi, sijamfahamu vizuri. Naweza nikasema kwamba kwenye nani yetu ya kinaume naweza nikamtia sio kabisa. Maana wanasemaga wahenga, mwanaume ni mtu ambaye ana kifua bro. Unaweza ukasikia maneno mengi sana na ukajibu kwa machache.
Au sio bro?
Yeah, lakini oh,
Ya, au subiri kwanza. Au kwani Chwichwi bana, hii ni Ga Power TV online tena tuboya tupoi. Nimepata kukutana na kijana mmoja kutoka Kentucky Bowling Green hapa, niko naye hapa na kuna machache ambayo tunahitaji kujuzana sisi kama sisi. Bana kaka ni aje?
ashwari kabisa.
Mzuka.
Mzuka mzuka, yani fresh, hatupoi hatuboi kama ulivyotanguliza.
Au si?
Yani unyama unyama.
Bana, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Patron Voyou, porte-monnaie magique, l'homme qui ne jamais manque d'argent. Pouvoir V d'opération, voix d'homme, voix baise.
Bana, kwa nini ukaitwa Patron Voyou?
Ya, hilo jina kwanza na mimi ni mtu ambaye alinipaga nalo. Maana mimi tuseme huko tulipotoka Afrika nilikuwa ni mfanyabiashara wa pombe. Nilikuwa nikiuza pombe kwenye bar. Sasa kuna mteja wangu fulani ambaye alikuwa anafanya akiniona tu kwa ile kunichangamkia na jinsi huduma nilizokuwa nikitoa, anachangamka na mimi na kuniambia we ni Patron Voyou. Na mimi nikaona sio budi sana kujiita Patron Voyou. Ya, hilo jina likaenda na mpaka sasa hivi lipo.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo ulifurahiagi sana kwenye nani, kwenye hiyo biashara yako ya kuuza pombe?
Ya, naweza nikasema nimefurahi maana ilikuwa ni biashara ambavyo imenifanya niwe napata angalau pesa. Unasikia, nilifurahiwa nayo sana na naweza nikasema Mungu amenisaidia sana.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo na wewe pia ulikuwa unatumia kilevi hivyo hivyo?
No, kuuza pombe sio kutumia kilevi, maana wengi wanafikiria hivyo, lakini mimi nilikuwa nikiuza lakini nilikuwa sinywi. Maana unajua ukichanganya pombe katika biashara tena vya pombe, hapo utakuwa umejaribu mwenyewe. Nilikuwa sinywi bro, ndio hivyo.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo ni changamoto zipi ambazo ulikuwaga unazipata kwenye nani, kwenye mishe zako za kufanya biashara?
Ya, kama changamoto naweza nikasema ni pale watu kuja kukopa na alafu ukiwanyima ni watu ambao sio waelewa kivile. Unaweza ukamwambia mtu na akakwambia tena mimi ni mteja wake, kwa nini alifanya hivi? Akashindwa kujua kwamba mimi nafanya kazi ili baadaye kesho nende nikarangue pombe zingine au nikaingize mzigo mwingine. Yani hapo ilikuwa ni changamoto ambazo nilikuwa nikipata, moja wapo ya changamoto yani.
Oh, fresh. Kwa hiyo kwa mfano ikatokea kabisa ukapata nafasi ya kupata tena nani fursa ya kuanza kuuza tena pombe hapa Marekani, vipi unaweza kufanya tena?
Ya, naweza nikafanya maana ni biashara ambavyo mimi nimevizoea na ni mzoefu kwa hivyo na najua faida zake. Yani naweza nikasema hapo kabisa najua faida zake, labda huku sijawahi kujaribu ya, lakini ni biashara ambavyo naweza hata huku Marekani nikipata hiyo chance naweza nikavifanya.
Oh, hivyo faida zipi kabisa ambazo uliwahi kupata kwenye biashara hivyo?
Faida zilikuwa nyingi, ingawapo na maana ilikuwa ikiniwezesha kwanza, ilikuwa ikinihudumu kwenye mahitaji yangu yote ambayo nilikuwa nafanya, nilikuwa sikosi pesa. Yani ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vina, yani ndo hivyo, ilichange maisha yangu kutoka kwa sifuri kwenda hata kwa moja.
Yani alikuwa na binti fulani, binti wa shule. Kwa hiyo wewe nafikiri wewe ni kijana kutoka Kentucky na nafikiri story nzima unaijua na kuna machache ambayo unaweza ukatuelezea tukaifahamu sisi kama sisi.
Ya, ni kweli bro, hiyo story nilipata kweli na niliona katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyo kijana mwenzetu. Kweli kijana mwenzetu ametoka Kentucky kwenye state yetu, na naweza nikasema namfahamu kwa machache, japokuwa simfahamu vizuri zaidi. Lakini naweza nikasema kwanza kijana huyo alikuwa ni mpole sana.
Kulingana na maneno ambayo niliyoyasikia kwenye mitandao ya kijamii, yalikuwa ni maneno ambayo hayakuniingilia vizuri zaidi sana, na mpaka leo niko hapa na nimeshukuru kwanza kwa kunipatishia mada hiyo. Naweza nikasema tuseme yule jamaa kama ndo anajiita Swiswi, kama ndo Chwichwi, kama ndo Swiswi, sijamfahamu vizuri. Naweza nikasema kwamba kwenye nani yetu ya kinaume naweza nikamtia sio kabisa. Maana wanasemaga wahenga, mwanaume ni mtu ambaye ana kifua bro. Unaweza ukasikia maneno mengi sana na ukajibu kwa machache.
Au sio bro?
Yeah, lakini
Ya, au subiri kwanza. Au kwani Chwichwi umesema Chwichwi Swiswi?
kama ndo Chwichwi, kama ndo Swiswi, sijamfahamu vizuri bro.
Sasa huyo Chwichwi au ndo Swiswi kwani yeye anaishi wapi?
Ndo maana nikakwambia nilimfuatilia, lakini sikupenda kufuatilia mahali anapoishi zaidi. Ila nimemfuatilia kwa maneno yake na niliingia sana yakanigonga na yakaniumiza kweli kwa namna ambavyo alikuwa akiongelea kuhusu yule kijana.
Oh, okay, kwa hiyo huyo Chwichwi ilikuwaje mpaka akajisikia kumuongelea yule kijana?
Ndo maana nikakwambia sijajua, lakini naweza nikamwambia kwamba huyo Chwichwi kama ndo Swiswi, ndo pale nikakwambia kwamba kwenye ile kundi ya wanaume tunaweza tukamtia kwenye upande wa kike zaidi.
Oh, si.
Yeah.
Oh, sasa kwa nini uongee kwamba yani kwenye wanaume huwezi ukamtia, yani hayupo kabisa, kwa nini?
Tukianza kwanza na storia fupi ya yule kijana, tunaweza tukaongea kwamba yule ni kijana kweli, na unajua maisha ya ujanani haya. Unasikia? Tunasema ujana una mambo mengi. Ujana unamtuma mtu kufanya vitu vingi sana. Ujana unaweza ukakusukuma kwa kufanya mengi ambayo yanaweza yakakujenga mbeleni na ambayo hayawezi yakakupa faida. Tunaweza tukaenda, cha kwanza, vijana wote huwa tunatongoza, na tunatongoza wawe ni mabinti wa state mbalimbali, tunatongoza wawe ni mabinti wa ile state ambayo tunayoishi. Na naweza nikaongelea yule kijana, sijaona kosa lake, maana vijana wengi tupo hivyo na sio yeye wa kwanza na havitotokea kwake tu.
Bana, kijana yupi, Chwichwi au huyu mwingine ambao yeah.
Ya, huyo kijana ambaye Chwichwi aliyemuongelea, huyo kijana, yani nikimaanisha huyo kijana aliyefungwa. Maana tukisema kwamba, maana Chwichwi tukimfuata vizuri alikuwaga amesema huyo kijana sijui ameshikwa na mwanafunzi akiwa hotelini, sijui alikuwa akimuingiza hotelini kimabavu. Tukianza kwanza hapo, kuna vitu ambavyo najiuliza bro. Cha kwanza nikijiuliza, huyo kweli ni binti wa shule na alikuwa kweli ndio maandalizi yake na ilikuwa time ya kwenda shuleni. Tukianza, hiyo ilikuwa ni mida ya shule. Maana Chwichwi tena pale aligusiaga pointi ya kusema kwamba huyo binti alikuwa akijua anaongea na mwanamke mwenzie. Tukianza cha kwanza, huyo Chwichwi naweza nikamuoji na kumuingilia pale kwa hiyo kauli yake nikisema, je, huyo mwanamke alikuwa anajiandaa kwenda shuleni na alikuwa kwenye kituo cha kusubiri basi, kitu cha kwanza. Akafikiwa na gari, kitu cha pili, na alafu hiyo gari ikamuita. Je, alivyoingia ndani ya gari hakujua mle ndani mna mwanaume? Unasikia? Hapo ni kitu ambacho najiuliza sana. Na tukienda hotelini, walivyofika hotelini, kule hotelini nafikiri kila hotelini yote ile ina kamera. Yani nikimaanisha CCTV. Yani zina kamera na uwezo ukamuingiza mtu kwenye chumba kimabavu. Hiyo sio bro. Yeah. Mpaka mwanaume akubali, mwanamke akubali ende mpaka mle ndani aingie kwenye chumba. Kama nikinukuu maneno ya Swiswi aliyokuwa akiyaongea, kama ndo Chwichwi aliyekuwa akiyaongea kwamba mwanaume amemkokota kimabavu mwanamke na kumuingiza ndani ya chumba. Hicho mimi nimekikataa bro. Maana
Bana kaka, samahani kidogo. Umeongea kwamba huyo mdada alikuwa anajua kwamba yani ambaye anakuja kumchukua ni yani ni wa jinsia yake au ni wa kike.
Kwa hiyo walikuwa yani kwa matamshi ya Chwichwi kama ulivyoongea hapo, yani alikuwa anafikiri kwamba anayekuja kumchukua ni wa kiume au ni wa kike, au walikuwa anajua kwamba ye ana date na wa kike au wa kiume.
Tunajua kwanza tuende kwenye asili yetu. Kwenye asili yetu hatujazoea kitu cha mwanamke na mwanamke kudeti. Hicho ni cha kwanza. Au jinsia moja kudeti. Hatujazoea hicho kitu. Nikifikiri kwamba na kwa mafikirio yangu mimi kama mwanaume, unasikia? Yule alikuwa ni binti ambaye alikuwa akitongozana na yule mwanaume. Na walikuwa wanajua wanaenda fanya nini, lakini kwa mafikirio yangu nikaangalia, maana Chwichwi alisema sijui kaka yao ndo alienda wafumania. Unasikia? Mimi kwa mafikirio yangu naweza nikasema kwamba sio eti binti ndo alipiga simu, ila tujiulize sisi wanaume wengi sana tuliokuwa wengi tunakuaga na ile tuseme ni wivu kwa madada zetu. Japokuwa hatuwezagi kuwatongoza, lakini tunakuaga na ile wivu, tunakuaga na ile kuwachunga. Tuseme kwanza umchunge binti ni kitu ambacho akikuagi, lakini tunakuaga na hicho kitu ndani yetu. Tunataka tuwagandamize wafate sheria ambayo sisi tutaiweka pale kwenye familia yetu. Unasikia? Na ndo kitu ambacho naweza nikasema hapo ni mwanaume ndo alifuatiliaga. Kama mimi kwa uelewa wangu ni mwanaume ndo alifuatiliaga, alionaga huyo jamaa jinsi alivyokujaga na kumchukua dada yake akampeleka hotelini, wakaingia chumbani, huyo mwanaume ndo akaenda wafumania. Na hapo aliyowafumania hapo hapo ilibidi apigie polisi. Na unajua madada zetu, imagine ukishafika kama kaka yake au mtu mkubwa ambaye amemzidi umri, inabidi ajikane hata wewe ni mwanaume wake. Anaweza akakwambia sikujui, najua wewe ni mwanaume bro, unafahamu hili. Yeah.
Yeah, hilo nafahamu hilo. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo huyo Chwichwi yani kuna mahusiano gani kati ya huyo binti na Chwichwi mwenyewe?
Mi sijafahamu, maana Chwichwi alitutambia mitandaoni yeye akisema kwamba yeye ndo amesimamia hiyo kesi. Naweza nikasema ule jamaa sijui kama ndo pombe au bangi ambazo alikuwa akizitumia mpaka ifikie kusema vile, au kwa yale mambo aliyoyaonyesha na kuyavalia njuga mpaka kusema kwamba wabembe Marekani watafungwa sana. Ni kitu kilimeniumiza sana, na kuangalia yeye ni mwanaume bro. Tukiangalia sijajua kama ana mke au ndo yupo katika masuala ya kutongoza. Kuna vingi. Mapenzi siku zote wanatuambiaga ayanaga chaguo. Unaweza ukachagua mtoto, unaweza ukachagua mtu mzima. Yanatokeaga.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli, lakini kuna kitu ambacho tunaweza tukajiuliza, kwa nini huyo Chwichwi tunafikiri Chwichwi ni yani ni kijana wa mtandao, yani wa mambo ya mtandaoni sana, kuposti hata vitu vingine ambavyo havieleweki, vingine vinaeleweka. Sasa ilikuwaje yani akafikiwa, yani akaguswa na kitendo cha yule binti? Je, Chwichwi ni kakake au ni ndugu yake au ni jirani yake mpaka yani akaposti vitu kama vile akawasengenya wabondo sijui nini? Kwa hiyo ilikuwaje nyinyi kama vijana wa Bowling Green? Kwa hiyo mengi mnayajua, unaweza ukatuambiaje?
Naweza nikakwambia kwanza bro, sijui Chwichwi kama ni ndugu yake, maana katika maneno yake hakuongelea undugu, aliongelea kama alikuwa ni msimamizi tu aliyesimamia kesi hiyo. Sijui kama naye ndo tuseme alikuwa ni translator, maana hawezi akasimamia kama yupo mwanafamilia, lakini yeye katika maongezi yake tukinukuu amesema kwamba mimi ndo niliyesimamia kesi. Lakini tunaweza tukasema kitu cha pili, je, na kitu ambacho mimi ninachosikia tukiachana na hicho kitu kingine, kitu ambacho mimi nasikia kwamba alikuwa ni dada, isipokuwa ni ndugu yake au ni mwanafamilia tu wake wa damu ndo ambaye anaweza akaingilia hivyo vitu. Ndo naweza nikakujibu tu hilo bro.
Okay, fresh. Sasa bro, mbona nani hii kesi ya nani ya huyo brother kufungwa, mbona umeivalia sana njuga? Yani unaonekana kabisa umehuzunika sana, kwa nini?
Yeah. Naweza nikasema tu bro, mimi naye ni kijana, napashwa kuumizwa na hicho kitu. Na maisha yetu ya ujana tunaijua, mimi natongoza, wewe unatongoza, hata huyo Chwichwi naye pia nafikiri naye anatongoza, yupo katika maisha ya ujana. Unasikia, inabidi hicho kitu tukiangalie na kinabidi kutuingilia sisi kama vijana. Unasikia? Ndio hivyo bro. Yeah.
Okay, kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza yani ukawashauri vijana ambao yani vijana wanaokutazama unaweza ukawashauria kitu gani kutokana na issue kama hizo?
Naweza nikawaambia tu vijana wenzangu tuzidi kujituliza sana, na tukiangalia sio kama Afrika. Afrika tulikuwa tukioa hata unakuta we ni mtu wa miaka 20 na unakuja oa hata mtoto wa miaka 14, na nyumbani kwao hauwezi ukastakiwa, mnaongea kifamilia na yanaishia huko. Lakini hii ni Amerika. Yeah, ni Marekani. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni mji ambao upo tofauti sana na ambapo tulipozoea. Kwa hiyo inabidi sisi vijana tuweze kufata angalau sheria za huku na tuweze kutongoza wale watu wanaojielewa, japokuwa hutojua, maana wanawake wetu nayo wa Kibembe wana hizo tabia za kuficha miaka yao bro. Ya, wanaficha miaka zao. Ni vigumu sana yeye kukuambia na miaka kadhaa. Anaweza akakuongopea, lakini tuwe angalifu katika hiyo mambo, anaweza akatusaidia pia. Yeah.
Au sio le patron voyou?
Voix base, voix d'homme. Ndo majina yangu hayo bro. Hapo umenifika unyama unyama yani. Yeah.
Au si?
Yani hapo umefika kunako Mume Pro Max. Yeah.
Oh, asante sana bro, nimeshukuru sana kwa maelezo yako kwa TV online at boy at boy. Nilikuwa na vijana toka Bowling Green Kentucky, tulikuwa tunapiga mastori hapa. Bila kusahau ni mimi mtangazaji wako Askai OG au CTB. Bila kusahau nyuma kamera niko na mwanangu Side Boy Mnyamwezi, janja langu sana.